Na unaendelea kutazama Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Abdu Shakur Abud anakusomea habari mbalimbali kutoka kwingineko ulimwenguni.
Kampuni kubwa ya dawa Marekani Pfizer imeomba mamlaka ya ukaguzi wa chakula na dawa FDA kuidhinisha dawa yake ya chanjo dhidi ya ugonjwa wa COVID-19 kwa ajili ya watoto. Hiyo ikiwa hatua muhimu katika juhudi za kuwachanja watoto wachanga kuanzia mwezi ujao. Katika hatua isiyo ya kawaida, FDA imeihimiza Pfizer na kampuni yake shirika BioNTech kuwasilisha maombi yao mapema kuliko vile kampuni hizo zilivyopanga kufanya. Watoto milioni 19 chini ya umri wa miaka 5 hapa Marekani ndio kundi pekee la wasiochanjwa hadi hivi sasa dhidi ya virusi vya korona. Ikiwa FDA itaidhinisha dawa hizo, basi dawa ya Pfizer iliyopunguzwa sana nguvu kwa ajili ya watoto itaanza kupewa watoto kuanzia umri wa miezi 6. Wachina wamekaribisha mwaka mpya kufuatana na kalenda inayofuata kuandama kwa mwezi hapo jana, watu wakionekana wanapiga picha nje ya sanamu za michezo ya Olimpiki ya majira ya baridi kwenye uwanja mkuu wa Tiananmen na kuomba nje ya hekalu ya Lama. Mwaka mpya unaofuata kuandama kwa mwezi ndio siku kuu muhimu kabisa ya kila mwaka nchini China, na kila mwaka hupewa jina kufuatana na alama 12 za wanyama wa nyota za Kichina, ambapo mwaka huu itakuwa ni mwaka wa chui baada ya kumalizika kwa mwaka wa ng'ombe. Sherehe za mwaka huu zinatokea wakati karibu sawa na kuanza kwa michezo ya Olimpiki ya majira ya baridi siku ya Ijumaa. Huu ni wakati wa China wengi husafiri na kurudi nyumbani, lakini kwa mwaka wa tatu mfululizo sherehe zimegubikwa na janga la korona. Shirika la chakula na kilimo duniani FAO linaripoti kwamba ghasia kati ya wakulima na wafugaji wanaogombania maji na ardhi katika majimbo kadhaa Nigeria zinaweza kuhatarisha uzalishaji wa chakula. Hali hii, wataalamu wanasema, inamaanisha kuna uwezekano mkubwa wa kutokea mzozo wa upungufu wa chakula katika taifa lenye wakazi wengi barani Afrika. Ugomvi huo unazidisha hali kuwa mbaya katika nchi hiyo inayokumbana na uasi wa karibu mwongo mmoja unaofanywa na wapiganaji wa Kiislamu. FAO inaripoti kwamba zaidi ya asilimia 70 ya Nigeria hufanya kazi katika sekta ya kilimo. Kufuatana na takwimu za serikali, jimbo la Benue ni mojawapo ya majimbo yenye kuzalisha mazao mengi kabisa nchini humo, ikiwa ni pamoja na mpunga, majimbi na maharagwe. Lakini gavana jimbo hilo Samuel Ortom anasema karibu wakazi milioni 1.5 kati ya wakazi milioni 7 wa jimbo hilo, ambao wengi wao ni wakulima, wamelazimika kuhama makazi yao kufuatia ukosefu wa usalama kutokana na ugomvi kati ya wakulima na wafugaji.